Leo ni siku poa sana. Sikiliza, hivi unafahamu kwamba mchwa anapokufa hutoa kemikali ambayo inawajulisha wenzake kuwa amekufa, hivyo anahitajika azikwe. Lakini ubaya unakuja hapa, endapo akiwa anazikwa mchwa mzima akapatwa na harufu hiyo, hata kwa bahati mbaya, lazima na yeye azikwe hata kama hajafa. Na hayo ndiyo maswaibu ya mchwa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini leo tuna nafasi nyingine ya kumfahamu zaidi mwanamama anayefahamika kama Leleti Khumalo, ambaye ndiye mhusika mkuu kwenye filamu ya Sarafina. Inawezekana wewe ni mkongwe, lakini kama bado hujatizama filamu ya Sarafina, wewe sio mkongwe. Kama wewe ni mkongwe, gonga cheers. Lakini ifahamu movie ya Sarafina kama ni moja kati ya movie au sinema maarufu sana Afrika na dunia nzima, iliyoigizwa mwaka 1992 kwa ushirikiano wa waigizaji kutokea Marekani, Hollywood, na wale wa Afrika ya Kusini, ambapo filamu hiyo ilikuwa ina lengo la kuonesha ni jinsi gani ambavyo sera ya ubaguzi wa makaburu dhidi ya Waafrika ama wazawa wa Afrika ya Kusini ilivyokuwa ikiendelea na ilivyokuwa ikiwaathiri watu wa Afrika ya Kusini. Na kipindi hicho ililenga zaidi mauaji ya halaiki ya wanafunzi wa Soweto, Afrika ya Kusini, waliokuwa wanapinga unyanyasaji wa makaburu. Kama uliangalia movie hii ya Sarafina vizuri, utagundua kuwa mhusika mkuu katika movie ile alikuwa ndiye Sarafina, ambaye anafahamika kama Leleti Khumalo, ambaye aliigiza kama mwanafunzi wa kike aliyekuwa akiwaongoza wanafunzi wenzake kupinga ubaguzi na uonevu uliokuwa unafanywa na viongozi wa makaburu dhidi ya wananchi weusi na wazawa wa Afrika ya Kusini wakati ule. Na leo nimekuletea wasifu wake wa binti huyu anayefahamika kama Leleti Khumalo, maarufu kama Sarafina, ili uweze kukumbuka na kumfahamu vizuri wasifu wake. Twende. Anaitwa Leleti Khumalo, alizaliwa mwaka 1970 na ni mwigizaji wa Kizulu wa Afrika ya Kusini aliyejipatia umaarufu sana kutokana na nafasi yake ya kuongoza kama mhusika mkuu katika filamu ya Sarafina na katika filamu nyingine kama vile Hotel Rwanda, Yesterday na Invictus. Leleti Khumalo ama maarufu sana kama Sarafina alizaliwa katika kitongoji cha Mashu kaskazini mwa Durban, Afrika ya Kusini. Leleti Khumalo ama Sarafina alionyesha nia ya kuigiza katika umri mdogo sana. Khumalo alijiunga na kundi la vijana la chekechea liitwalo Amajika lililokuwa linaongozwa na mwalimu aliyekuwa anafahamika kama Tunokwe. Ilipofika mwaka 1985 alijaribu kuimba muziki akiwa na mtayarishaji mwigizaji maarufu sana wa Afrika ya Kusini aliyekuwa anafahamika kama Mbongeni Ngema, ambapo wimbo alioimba uliweza kukua na kuwa ni wimbo wa kimataifa ambao ulijulikana zaidi kama Sarafina. Ngema ndiye aliandika sehemu kubwa ya wimbo huo wa Sarafina, na Mbongeni Ngema ndiye mwanaume ambaye baadaye alikuja kumuoa Sarafina. Ilipofika mwaka 1992, Sarafina aliweza kushirikiana sambamba na mwanamama mwigizaji kutokea Marekani anaitwa Whoopi Goldberg, ambaye ndiye alikuwa mwalimu wa kina Sarafina katika somo la historia katika ile movie. Na katika movie ile alijulikana kama Mary Masombuka, ambapo filamu ya Sarafina iliweza kutengenezwa chini ya kampuni la Darrell James Rhodes, filamu iliyoitwa Sarafina ambayo ilisambazwa duniani kote na ikawa filamu kubwa zaidi kutolewa barani Afrika. Hatimaye Leleti Khumalo baadaye aliweza kuchaguliwa kuwania tuzo za Image pamoja na waigizaji wenzake kama Angela Bassett, Whoopi Goldberg na Janet Jackson ambaye ni mdogo wa Michael Jackson. Na katika upande mwingine, mwaka 2015 Leleti alikaribishwa katika visiwa vya Zanzibar, Tanzania, awe kama mgeni rasmi wa sherehe maarufu za filamu za Kiafrika, ambapo waandaji wa sherehe hiyo walikuwa wakiadhimisha miaka 18 ya sherehe hizo zinazojulikana kama Zanzibar Film Festival. Filamu alizobahatika kuigiza mwanamama huyu, na miongoni mwa filamu alizoziigiza na kumpa umaarufu zaidi ni filamu ya mwaka 2015 ya Uzalo, Winnie Mandela ya mwaka 2011, Invictus ya mwaka 2009 amecheza kama Mary, Faith's Corner ya mwaka 2005, Hoteli Rwanda mwaka 2004, Yesterday ya mwaka 2004, City the Beloved Country ya mwaka 1995. Leleti Khumalo alicheza kama Keti, na Sarafina iliyompa umaarufu zaidi duniani ni filamu ya mwaka 1992 aliyocheza kama Sarafina, The Voice of Sarafina. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunaamini katika muda wako. Mungu atubariki, kesho tuwe wote tena.